Sheria hiyo naomba irekebishwe, lakini waziri atuambie kwa nini serikali haitaki kurekebisha sheria hiyo au inakataa uamuzi wa mahakama, ambayo mahakama ndiyo chombo pekee kilichopewa uwezo wa kutafsiri sheria na kutoa haki katika taifa hili. Otherwise tuambie sasa kuna namna nyingine ambayo tunaweza tukapata haki kwa kupitia chombo kingine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kusema sheria ya wanyamapori. Sheria ya wanyamapori imekuwa na yenyewe ni sheria kandamizi. Wanyamapori wana thamani zaidi kuliko binadamu. Binadamu anapouawa, fidia anayepewa ni 500,000, si milioni 1. Lakini mnyama akiuawa, akikutwa mtu na ngozi, ina maana atapigwa faini ya uhaini ya kuua mnyama, ambaye atatozwa faini labda mamilioni ya shilingi au akafungwa hata maisha. Lakini hapa binadamu haangaliwi. Hii sheria nayo ni ya kuitizama ili fidia ya raia nayo iongezeke kwa kiwango ambacho haiwezi kumlipa binadamu, lakini itoe matumaini kwamba angalau binadamu nao wameonekana ni watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sheria hii nayo inatakiwa kurekebishwa kwa sababu haitendi haki kwa wananchi wa Tanzania. Tunaona wanyama wana thamani zaidi ya binadamu au Watanzania wetu. Mheshimiwa Spika, sheria ya mabaraza ya ardhi. Sheria ya mabaraza ya ardhi kwa maana ya the Land Dispute Act ya Cap 216 na marekebisho yake ya 2019 na yenyewe inatakiwa irekebishwe. Mabaraza haya, Mheshimiwa Naibu Spika, hayatoi haki kwa wananchi wa Tanzania. Mabaraza haya yenyewe katika mikoa unaweza kukuta katika mkoa, mfano mkoa wa Arusha, mabaraza yako mawili katika wilaya 7. Sasa haki inapatikana wapi hapo? Na migogoro ya ardhi ni mingi. Naomba sheria hii irekebishwe, mabaraza yote ya ardhi yapitishwe kwenye mkondo wa kimahakama, kwa sababu itatusaidia sana kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata haki na kuepukana na mambo ya rushwa. Unakuta kwenye baraza la ardhi la wilaya kesi inapigwa kwa mara moja miezi 6. Mtu anakaa miezi 6 ndiye aende kwenye kesi, au mwaka mzima ndiye aende kwenye kesi. Sasa hiyo ni kesi au ni kitu gani? Hiyo ni kudhulumu, na ni kwamba sisi kwa upande wa sheria tunasema the right delayed, the right denied, kwamba haki iliyochelewa kutolewa ni sawa na haki iliyonyimwa. Sasa sidhani kama serikali inakusudia kufanya hivyo.